Usimkatie mtu tamaa ama usimkatie tamaa mwanadamu yeyote anayepumua. Nadhani hii ni moja ya kauli maarufu zaidi ambayo inaonyesha namna ambavyo mtu yeyote anaweza kubadilika na kuwa tofauti na vile alivyokuwa awali. Mafanikio ni siri, siri nzito sana, anayejua ni Mungu pekee. Hatma ya kila mtu anayo Mungu. Japo Mungu hubariki kazi za mikono yetu, lakini kuna wakati Mungu hufungua njia zilizofungwa na kutupa nafasi tusizotarajia na kubadilisha kabisa historia ya maisha yetu. Hapa ndo pale wale waliotuzalau hutuheshimu, wasiotuamini hutuamini, na wale waliotuona si chochote, basi tunageuka kuwa wa thamani mbele zao. Sijui ni nini unapitia kwa sasa ndugu yangu, lakini labda nikwambie tu, usijikatie tamaa, maana Mungu hajakukatia tamaa na hatakuja kukukatia tamaa. Hata sisi ndugu zako hatujakukatia tamaa. Tunaamini ipo siku ama saa usiyoijua, yale yote uliokuwa ukiyapitia yatageuka kuwa simulizi ya ushindi na ushujaa kwa kuvuka vikwazo hivyo. Maumivu unayopitia kwa sasa, kuna wenzako wanapitia maumivu makali zaidi yako, na ndo maana tunapaswa kushukuru kwa kila jambo. Na siku zote tunaambiwa moyo wenye shukurani ndo moyo wa kupokea. Basi kwa pamoja tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiona siku ya leo, na kwa zaidi tushukuru kwa afya njema aliyotupatia. Na hata kama una changamoto yoyote ya kiafya ama nyingine yoyote, basi mshukuru Mungu kwa kuwa umepata nafasi ya kusikia sauti hii na kutazama video hii, maana kuna wenzako hawajapata nafasi hii. Unaweza ukajiuliza kwa nini nimeanza na maneno haya katika simulizi hii ya leo. Sababu ni moja tu. Ni kwa sababu simulizi ya leo inazungumzia maisha na hadithi ya kijana aliyekatishwa tamaa na watu wengi sana, ila hakugeuka nyuma, bali aligeuka kuwa shujaa na akawa kinyume na matarajio ya watu wengi. Huyu si mwingine ni Ousmane Dembele. Ousmane Dembele ni jina lililokita mizizi katika vichwa vya habari na vichwa vya mashabiki wa soka ulimwenguni. Linaashiria zaidi kipaji kisichokuwa cha kawaida, linaashiria mchanganyiko wa kasi, ufundi wa hali ya juu na uwezo wa kipekee wa kucheza mpira kwa miguu yote miwili. Lakini nyuma ya sifa hizo zinazompa heshima, kuna hadithi ndefu yenye kuvutia ya safari ya maisha yake iliyojaa juhudi zisizokoma, changamoto zenye kukatisha tamaa na mafanikio yake makubwa yaliyomfanya kuwa mmoja wa wachezaji wenye thamani kubwa duniani. Kutoka kwenye viwanja vidogo vya udongo vya miji midogo ya Ufaransa hadi kuwa kwenye majukwaa makubwa ya ligi ya mabingwa Ulaya, maisha yake yamekuwa simulizi ya uvumilivu na azma isiyoyumba. Makala hii itaingia ndani zaidi, ikichambua kwa undani historia ya maisha yake, makuzi yake, maisha yake ya ndani na nje ya uwanja, mafanikio yake ya kushangaza, changamoto alizokumbana nazo na mambo mengine ya kuvutia kuhusu nyota huyu. Ousmane Dembele alizaliwa Mei 15 mwaka 1997 katika mji wa Vernon, Ufaransa. Wazazi wake wenye asili ya Mauritania na Senegal walimlea katika mazingira ya kawaida ambapo mapenzi yake ya soka yalichipuka mapema sana. Safari yake rasmi ya soka ilianza katika klabu ndogo za vijana kama vile ALM Avrex, ambapo alionyesha dalili za kuwa na kipaji cha ajabu tangu akiwa mtoto. Alikuwa akionekana wazi miongoni mwa wenzake kutokana na uwezo wake wa kipekee wa kutumia miguu yake yote miwili. Akiwa na umri wa miaka 13, uwezo wake ulivutia sana maskauti wa Stade Rennais FC na hapo ndipo alipojiunga na akademi hiyo maarufu. Rennes ilikuwa kituo muhimu sana katika kumkuza Dembele, huku alipata mafunzo ya kitaalamu chini ya makocha wenye uzoefu, ambapo alimsaidia kuboresha ufundi wake na kumpa misingi bora na imara ya kisoka. Alionyesha kiwango cha juu katika timu za vijana, akifunga mabao mengi na kutoa pasi za mwisho za kuvutia, jambo lililompa nafasi ya kupandishwa cheo haraka hadi kuwa kwenye timu ya wakubwa ya Rennes. Msimu wake wa kwanza na wa kipekee wa timu ya wakubwa ya Rennes msimu wa mwaka 2015-2016 ulikuwa ni wa kuvutia sana, akifunga mabao 12 na kutoa pasi za mabao 5 katika michezo 26 ya Ligi 1 na kutajwa kuwa mchezaji bora chipukizi wa Ligi 1.
Baada ya kuonyesha kiwango cha juu akiwa na Nice, Dembele alijiunga na klabu kubwa ya Ujerumani, Borussia Dortmund mwaka 2016 kwa kitita cha euro milioni 15. Hapa ndipo alipolipuka kikamilifu, akicheza kwa ufanisi mkubwa na kuisaidia klabu hiyo kushinda DFB Pokal, kombe la Ujerumani, msimu wa mwaka 2016-2017. Katika msimu huo alifunga mabao 10 na kutoa assist 21 za mabao katika mashindano yote, akiwa mmoja wa wachezaji bora zaidi wa Dortmund. Utendaji wake bora ulimfanya apewe tuzo ya Bundesliga Rookie of the Season, akithibitisha kuwa alikuwa mmoja wa vipaji vilivyochipukia kwa kasi barani Ulaya. Msimu wake wa kwanza akiwa na Dortmund ulimpa mafanikio makubwa na kumjengea jina. Mwaka 2017 alifanya uhamisho mkubwa kwenda klabu kubwa zaidi ulimwenguni, FC Barcelona, kwa ada kubwa ya uhamisho iliyofika euro milioni 105. Hii ilimweka chini ya shinikizo kubwa la kuziba pengo lililoachwa na Neymar Jr, Lionel Messi na Luis Suarez ambao walikuwa wameondoka klabuni hapo. Safari yake na Barcelona ilikuwa na mchanganyiko wa nyakati za kung'ara na changamoto kubwa. Katika msimu wake wa kwanza, msimu wa mwaka 2017-2018, Dembele alicheza michezo 23 akifunga mabao 4 na kutoa pasi za mabao 7. Alionyesha uwezo wake wa kipekee wa kupiga chenga na kasi. Aliweza kushinda mataji mawili ya La Liga na Copa del Rey na Barcelona. Hata hivyo, msimu huu ulififia kutokana na majeraha ya mara kwa mara, hasa jeraha la misuli ya nyonga iliyomfanya kukaa nje kwa muda mrefu. Misimu iliyofuata iliendelea kuwa na hali kama hiyo. Katika msimu wa mwaka 2018-2019 alifunga mabao 14 na kutoa assist 8 katika michezo 42 aliyoicheza, akiwa na mchango mkubwa katika ushindi wa La Liga. Alianza kuonekana kama mchezaji muhimu akifanya kazi nzuri uwanjani. Hata hivyo, majeraha yaliendelea kumwandama na hili lilikuwa tatizo sugu. Alikaa nje kwa muda mrefu katika misimu mingi kutokana na majeraha aliyoyapata ya misuli ya paja, jambo lililoathiri mwendelezo wake na kuongeza shinikizo kwake. Kwa mfano, katika msimu wa mwaka 2019-2020 alicheza mechi 9 tu. Mbali na majeraha, Dembele alikumbana na ukosoaji mkali kutoka kwa masuala ya nidhamu. Kulikuwa na ripoti mbalimbali za kuchelewa mazoezini mara kwa mara na kutozingatia ratiba ya klabu. Baadhi ya waandishi wa habari na mashabiki walimtaja kuwa mchezaji asiyejali taaluma yake, jambo lililozua mjadala mkubwa. Ukosoaji huu ulimweka chini ya shinikizo la kisaikolojia, lakini Dembele aliendelea kujitahidi kuboresha tabia yake na kuzingatia zaidi soka. Licha ya changamoto zote, Dembele alionyesha uthabiti katika misimu yake ya mwisho na Barcelona, hasa katika msimu wa mwaka 2021-2022 na msimu wa mwaka 2022-2023. Alionyesha dalili za kurudi kwenye ubora wake. Katika msimu wa mwaka 2021-2023, licha ya kufunga bao moja tu katika La Liga, alikuwa ndiye mchezaji aliyetoa pasi nyingi zaidi za mabao, akitoa pasi 13 katika ligi hiyo. Msimu wa mwaka 2022-2023 alifunga mabao 8 na kutoa assist 8, akisaidia Barcelona kushinda tena La Liga na Supercopa de España. Akiwa na Barcelona kwa jumla alicheza mechi 185 akifunga mabao 40 na kutoa assist 41. Mwaka 2023 Dembele alifanya uamuzi wa kurudi nyumbani Ufaransa na kujiunga na klabu kubwa ya Paris Saint-Germain PSG. Kuhamia PSG kulimpa fursa mpya ya kucheza katika ligi yake ya nyumbani, Ligue 1, na kuonyesha uwezo wake kamili. Alijiunga na kikosi chenye nyota wengi wakubwa kama Kylian Mbappe, akitarajiwa kuwa nguzo muhimu katika kutafuta taji la ligi ya mabingwa Ulaya, ambapo PSG walikuwa wakilitafuta kwa muda mrefu. Katika msimu wake wa kwanza wa PSG, msimu wa mwaka 2023-2024, Dembele alicheza mechi 42 akifunga mabao 6 na kutoa asisti 12. Ingawa idadi ya mabao haikuwa kubwa sana, alionyesha umuhimu wake mkubwa katika ujenzi wa mashambulizi ya PSG. Alionyesha kasi yake, uwezo wake wa kupiga chenga na uwezo wake wa kuunda nafasi kwa wenzake. Alichangia katika ushindi wa Ligue 1 na Coupe de France, akithibitisha thamani yake kwa klabu. Makocha wa PSG walimtumia mara kwa mara kama winga wa kulia, ambapo aliweza kutumia uwezo wake wa kuingia ndani na kupiga shuti na kutoa pasi za mabao.
Msimu huu wa mwaka 2024-2025 umekuwa ufufuo mkubwa sana kwa Dembele. Chini ya kocha Luis Enrique amekuwa nguzo muhimu kama mchezaji mkuu wa mashambulizi. Ametumika zaidi katika eneo la kati la ushambuliaji kama namba 9 ama namba 9 wa uongo, jambo linalompa uhuru zaidi na kumfanya kuwa hatari zaidi. Katika msimu huu amechangia mabao na pasi 48 katika mechi 49, akifanikiwa kufunga mabao 33 na kutoa pasi za mabao 14 katika mashindano yote. Hii ni idadi ya mabao na pasi za mabao inayozidi jumla ya mabao aliyoyafunga katika misimu yake 6 huko Barcelona. Utendaji wake umemletea tuzo na heshima kubwa. Ameshinda tuzo ya Ligue 1 Male Player of the Year, yaani mchezaji bora wa ligi, na pia umempa UEFA Champions League Player of the Season, yaani mchezaji bora wa ligi ya mabingwa wa msimu. Alikuwa mchezaji muhimu zaidi aliyesaidia PSG kushinda ligi ya mabingwa Ulaya kwa mara ya kwanza katika historia yao, pamoja na mataji ya Ligue 1, Coupe de France na Trophée des Champions, na hata hivyo kukamilisha treble ya historia ya klabu hiyo. Alifunga mabao 8 na kutoa pasi 6 za mabao katika ligi ya mabingwa Ulaya msimu huu wa mwaka 2024-2025. Huko PSG, Dembele ameonyesha ukomavu mkubwa zaidi, si tu uwanjani bali hata nje ya uwanja. Amekuwa akifanya mazoezi ya ziada na amejitahidi kuondoa taswira ya masuala ya nidhamu. Kocha Luis Enrique amemsifu sana kwa juhudi zake na jinsi ambavyo amefanikiwa kukirejesha kiwango chake juu. Ushawishi wake umefikia hatua hata ya kumfunika aliyekuwa nyota wa klabu hiyo Kylian Mbappe, na sasa anatajwa kuwa mmoja wa wagombea wakuu wa tuzo ya Ballon d'Or. Sasa tuyaangazie maisha yake ya ndani ya uwanja. Ndani ya uwanja, Dembele ni mmoja wa wachezaji wachache ulimwenguni wenye uwezo wa kutumia miguu yao yote miwili kwa usawa kamili na usahihi wa hali ya juu. Hii inamfanya kuwa tishio kwa mabeki wa wapinzani. Kwanza, anaweza kucheza pande zote mbili za uwanja bila tatizo, na hata katika eneo la kati la mshambuliaji kama namba 10 ama namba 9. Kasi yake ya ajabu ya kuongeza spidi kwa ghafla pamoja na uwezo wake wa kupiga chenga humfanya kuwa mchezaji asiyetabirika na asiyekamatika. Amekuwa akifunga mabao muhimu kwa miguu yake yote miwili na kutoa pasi za mwisho za kuvutia. Moja ya sifa zake za kipekee ni uwezo wake wa kuona nafasi ambazo wachezaji wengine hawawezi kuziona, ama maono ya mchezo yaliyo juu yanayomwezesha kutoa pasi za ajabu na kuwafanya washambuliaji wenzake kuwa katika nafasi nzuri za kufunga. Nje ya uwanja, Dembele anajulikana kwa tabia yake ya upole, unyenyekevu na utulivu. Mara nyingi ameelezwa kuwa kama mtu ambaye asiyependa makelele. Anapenda kuishi maisha yake ya faragha, mbali na kashfa na mizozo ya mitandaoni. Hupenda kutumia muda wake na familia na marafiki wake wa karibu, na haonekani sana kwenye matukio ya umma na sherehe za kifahari zinazovutia vyombo vya habari. Tabia yake ya utulivu humfanya kuwa mchezaji asiyeshikwa na presha kirahisi uwanjani, jambo linalomsaidia kufanya maamuzi sahihi hata katika nyakati ngumu za mchezo. Hata hivyo, safari yake haijakosa dosari. Wakati mwingine amekumbana na ukosoaji mkubwa kutokana na masuala ya nidhamu, hasa nyakati za kuchelewa mazoezini au kukosa ratiba bila taarifa. Hii imekuwa changamoto kubwa kwake, hasa wakati wake alipokuwa akiwa na Barcelona, ambapo alikosolewa mara kadhaa kwa kutozingatia sheria za klabu na mara nyingine kusababisha kutoelewana na baadhi ya makocha. Baadhi ya ripoti zinaonyesha kuwa alikuwa akicheza michezo ya video games hadi usiku wa manane, jambo lililoathiri sana usingizi wake na utendaji wake wa asubuhi. Lakini kwa muda, Dembele alikuwa akijaribu kuboresha tabia yake na kuzingatia zaidi taaluma yake. Amekuwa akionyesha ukomavu zaidi na kujitahidi kuwa mfano bora wa taaluma ya soka, akionyesha nia yake ya kujifunza kutokana na makosa na kubadilika. Mabadiliko haya yanaonekana hasa tangu alipojiunga na PSG, ambapo amejitahidi kuonyesha tabia yake ya kuwajibika zaidi. Hebu sasa tuyaangazie mafanikio yake. Safari ya Dembele imejaa mafanikio makubwa, yakionyesha uwezo wake wa kubadilisha mchezo na kuleta ushindi katika ngazi ya klabu na katika ngazi ya timu ya taifa. Kwa kuwa mwanzo nilieleza mafanikio yake akiwa na klabu tofauti tofauti, hapa tutaangazia mafanikio yake akiwa na timu yake ya taifa.
Akiwa na timu ya taifa ya Ufaransa, Dembele ameiwakilisha Ufaransa katika ngazi mbalimbali za vijana kabla ya kupandishwa hadi kwenye timu ya wakubwa. Alikuwa katika sehemu ya kikosi cha Ufaransa kilichoshinda kombe la dunia la FIFA mwaka 2018 nchini Urusi, ingawa hakucheza mechi nyingi kama mchezaji wa kwanza kutokana na ushindani mkubwa katika kikosi hicho chenye vipaji vingi. Hata hivyo, ushiriki wake ulikuwa muhimu na ushindi huu ulikuwa kilele cha mafanikio yake katika levo ya kimataifa na kuthibitisha hadhi yake kama mmoja wa wachezaji bora duniani. Pia ameshiriki katika kombe la dunia la mwaka 2022 nchini Qatar, ambapo Ufaransa ilifanikiwa kufika fainali na ikiibuka katika nafasi ya pili. Safari ya Ousmane Dembele ni hadithi ya kusisimua ya kipaji cha asili, uvumilivu na azma ya kushinda vikwazo. Kutoka kwenye matarajio makubwa huko Barcelona yaliyofifishwa na majeraha makubwa na ukosoaji mkubwa kutoka kwa mashabiki wa Barcelona hadi kuwa ufunguo wa klabu ya PSG, amedhihirisha uwezo wake wa kurudi kwenye kilele cha ubora. Akiwa na umri wa miaka 28, Dembele anaonekana kuwa katika kilele cha mafanikio ya soka, akiendelea kuandika sura mpya katika historia yake na kuwashangaza mashabiki wa soka wengi ulimwenguni. Kinachosubiriwa kwa sasa ni kuona kama atakabidhiwa tuzo ya Ballon d'Or kutokana na mafanikio makubwa aliyopata katika msimu huu. Mimi na wewe hatuna majibu, ila muda ndo jawabu sahihi. Tusubiri kuona. Lakini je, unadhani anastahili kutwaa tuzo hiyo ama hastahili? Na kama hastahili, je, ni nani mwingine ambaye unadhani anafaa kutwaa tuzo hiyo? Niandikie hapo chini kwenye comment. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Dino Television na kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na TikTok. Tunapatikana kama Dino Television. Mimi ni Mr. Voltage wa Dino Television.